Chaukarange, huu ni mtihani wako wa mwisho. Ni lazima umuokoe mama yako, kwani anakwenda kutolewa kafara. Malaika, naomba unisaidie kitu. Ni lazima unipe nguvu zaidi. Yaonekana wanaofanya mpango huu wana nguvu ya ziada. Tazama, mahali hapa hakuna chochote kinachoonekana kwa macho, na unaniambia ndipo yalipo makazi yao. Hao ni wenye nguvu kuniliko. Ni kweli Chaukarange, hapa kuna nyumba ya siri na haionekani kwa macho ya kawaida, lakini nitakusaidia kukupa uwezo zaidi. Utaona kila kitu kwa macho yako ya nyama. Hata hivyo, hongera kwa kazi nzuri. Umeweza kuokoa maisha ya Shontela.
Mariamu, kwa hakika nina hofu sana. Naona jambo baya linakwenda kumkuta mjukuu wangu Zinduna. Zinduna tabia yake ya kutokusikia itamfanya aishie pabaya.
Bibi, mimi nina imani sana na Chaukarange. Naamini lazima atamsaidia dada Zinduna. Tusubiri, lakini pia baada ya jambo hili Zinduna akinusurika, nina imani atajifunza na hatorudia tena kuwa mkaidi.
Sawa Mariamu, lakini ni bora tungeambatana na Chaukarange walau nikamuone mjukuu wangu jamani. Unajua, licha ya matatizo yake yote, lakini Zinduna yupo moyoni mwangu. Ninampenda sana mjukuu wangu.
Usijali bibi, acha tumwamini Chaukarange, maana alisema akiambatana nasi kazi inaweza kuwa ngumu. Tumwamini bibi.
Solamonte, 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 Solamonte. Mkubwa, hapa ndipo yalipo makazi yetu na kila kitu kiko tayari, maana yule mwanamke kwa ajili ya kafara nimemfungia kwenye chumba. Sasa nadhani mimi nasikiliza mwongozo wako mkuu wangu. Umefanya kazi kubwa na nzuri. Sasa kila kitu kinakwenda kama tulivyopanga. Watu watakuwa chini yetu. Tutaanzisha dini kubwa na yenye nguvu. Baadaye ibada zitakazofanyika kwenye hiyo dini yetu zitakuwa za kitofauti. Tutawapa waumini fedha badala ya wao kutoa sadaka kama namna walivyozoeshwa. Hili litasababisha sisi kujinyakulia waumini wengi kutoka madhehebu mbalimbali kwa kigezo hiki cha kuwapa fedha kwenye ibada zetu. Hapo tutakuwa tumewapiga kipu kubwa sana mkuu. Watu wa madhehebu ya kidini na kila mmoja ataamini kuhusu imani yetu, maana watu wengi wasio na imani ni masikini. Imani yangu tutawatega na huu mtego wa pesa. Ndio, kwa maana kwa mwanadamu yeye anaamini pesa ndiyo kila kitu. Sawa mkuu, hilo limekwisha. Nadhani mimi nasikiliza maelekezo yako kuanzia sasa. Ni wewe utakayeniambia ni wapi tuanze na ni wapi tumalizie. Solamonte, Solamonte, Solamonte.
Ee Mungu Baba, Jina lako litukuzwe Baba. Mimi mtoto wako nimekuja mbele zako jamani. Baba, wewe ulisema kwenye andiko sijui ngapi ngapi, ila nimesahau kidogo. Ulisema ukiomba mtapewa jamani. Mimi naomba unisaidie nitoke hapa, mwanao sina tegemeo lolote jamani.